Ditram Nchimbi anampunguza vizuri, imekubali ile. Anamwekea pembeni Juma Abdul Jafari, mwamba wa kumwaga maji, control anapambana nayo, anamimina cross ndani kule, Tariq Seif Jakara. Nimekwambia ni mwamba viwanja vigumu, anakwambia doze doze, msiwe na papara. Amewaparura na mfuata kule Vincent Andrew Chikupe. Tariq Seif kibingwa kabisa ile, anapiga kichwa kigumu sana. Juma Abdul Jafari Mnyamani amekwenda kuwaparura vijana hawa. Tariq Seif Kiakala anapiga kichwa kimoja kama bomu hivi, kichwa kimechonga kama mkuki, tena wa moto ukienda kwenye moyo wa golikipa Nurdin Balola. Huyu ni mwamba ambaye anatamba sana katika viwanja vigumu, yeye ni mgumu. Yes, ameweka bao la kuongoza kwa Young African. Bernard Morrison PM33 anamwekea sasa mzee wa kumimina maji, ataweka mafuriko kama kaenda mimina maji mengine kule. Tariq Seif mara hii anakataa Nurdin Balola, weka ndani kule. Oh, mwamuzi asema ni bao. No, yuko chini goalkeeper. Mwamuzi asema ni foul. Nurdin Balola yupo chini. Ilikuwa ni shambulizi kali kweli kweli, alimwaga mafuriko kama kawaida, manake si maji haya. Tariq Seif alikwenda kugongana na goalkeeper Nurdin Balola, kulikuwa na contact pale. Tariq Seif lazima uangalie sana katika mipira hii ya juu. Lucas Kikoti amezuliwa na Faisal Salum, obstruction. Mwamuzi asema ipigwe free kick kuelekezwa Young Africans. Lucas Kikoti Almeida yupo mwenyewe. Lucas Kikoti, Lucas Kikoti weka ndani kule, Bigirimana Blaise, Bigirimana Blaise anasema Yanga hiyo kwio, bao lenu kwio. Wanakwenda kukaa kitako wakijadili jambo, wakati wamelevel aggregate, wamelevel scoreboard 1-1. Nilisema awali, Bigirimana Blaise anakata kichwa cha kigaidi. Wakati mwingine unaweza kujiuliza makocha magolikipa wanafundisha nini? Si kila mpira unaweza ukaufuata.